A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwakumbushe katika miongoni mwa mambo muhimu ambayo twatakiwa tuyazingatie kwamba Ramadhani au saumu ya Ramadhani si adhabu, bali saumu ya Ramadhani ni dhahabu kwa wafungaji. Saumu ya Ramadhani si adhabu, bali saumu ya Ramadhani ni dhahabu kwa wafungaji. Ndugu zangu, mara nyingi sana unaweza ukashangaa kwa hali ambayo unayoiona kwamba unaambiwa ufunge tena kwa njia ya lazima, lakini utaratibu wenyewe wa kufunga unaambiwa acha kula, acha kunywa, mke wa halali, mume wa halali, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, achana navyo hivyo vyote. Sasa ukitazama kwa mazingira haya, mwanadamu anapokaa pasi na kula, ile njaa inakwenda, anaona kama vile inakwenda kumtesa. Lakini mwanadamu anaposhinda bila ya kupata kinywaji kama maji ya kunywa, juisi na vitu vingine vya halali, anahisi kana kwamba anateseka. Kwa hiyo inaweza ikawa kiakili ya kibinadamu kana kwamba hii somo ya Ramadhani ni adhabu kwetu. Kwa hali hiyo ndio maana nikaja na hii mada isemayo somo ya Ramadhani si adhabu, bali somo ya Ramadhani ni dhahabu kwa wafungaji. Ni dhahabu kivipi? Ni kwamba ile kanuni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka mfumo huu wa ibada hii ya Ramadhani iwe katika mtindo huu wa ugumu ugumu, ni kwamba ndio utaratibu sahihi ambao hata mwenyewe nitakupa mifano sahihi, alafu uone namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokusudia kheri zaidi kwetu sisi, badala ya kuona kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutesa katika mtindo wa ibada ya namna hii. Inapotokezea mtu anaumwa, mgonjwa, amekwenda hospitali, kuna wakati daktari analazimika atumie vitu ambavyo vitakavyokwenda kumuumiza na kumletea maumivu makali yule mgonjwa, lakini lengo lake ni kutafuta uo uzima wa kudumu, uzima wa muda mrefu. Yani haya maumivu ya muda mfupi yanakwenda kutengeneza manufaa na raha ya muda mrefu. Mfano, pale anapostahili mgonjwa kuchoma sindano. Kuchoma sindano si kitu ambacho kina raha, yani mtu anayechoma sindano akajiona kama anajisikia raha namna sindano inavyoingia kwenye mwili wake, lazima atajisikia maumivu. Lakini lengo la daktari si kwamba anakwenda kumwadhibu huyu mgonjwa, ndio anakwenda kumtibu. Pamoja njia yenyewe ni ya maumivu, lakini ndio tiba. Lakini kuna wakati daktari analazimika kabisa kwenda kumfanyia upasuaji mgonjwa, akampasua kwa visu, akampasua na vikorokoro mbalimbali, ikafika hatua anakwenda kukata baadhi ya vitu mle tumboni mwake. Lengo si kwamba anamtengenezea maumivu kwa njia ya kumwadhibu, bali anatafuta ule uzima ambao utakwenda kumfanya yeye akae vizuri kwa muda mrefu. Kwa hali hiyo basi, ndio maana utakuta usulubu aliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mfumo aliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea somo katika mtindo huu ambao kimandhari ya kawaida na akili ya kibinadamu kana kwamba kuna adhabu ndani yake, kumbe kuna kheri kubwa inayokusudiwa kutokana na mapito haya ya muda mfupi kabisa, tena ayyama maadudati, siku zenyewe chache zinazohesabika. Ndugu zangu, ni kwamba ukitazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, neno Ramadhani kwenye herufi zake zile, kwamba ile re inapatikana neno rahma, Lakini mimu inapatikana maghfira, na ile dadi inapatikana dhamanun, lakini ile nuni ya mwisho ndio inapatikana neno linaloitwa annar, yani dhamanun minan nar. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaligawa mwezi mzima, kwa maana mafungu matatu ya mwezi mzima, kwa maana kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Kwa maana kumi hili la kwanza linaitwa kumi la rahma, na kumi la pili linaitwa kumi la maghfira, lakini pia kumi la tatu linaitwa itqu minan nar, kutokana na herufi zenyewe za neno Ramadhani. Kwa hiyo utaona kwamba kama ndani ya kumi la kwanza Mwenyezi Mungu anateremsha rehma kwa wafungaji, utaona kumbe lengo sio adhabu, lengo ni kututengenezea dhahabu, na moja ya dhahabu zenyewe ni kule Mwenyezi Mungu kuwa anatuteremshia rehma ndani ya kumi lile la mwanzo. Lakini pia utaona kumi la katikati, utaona vile vile kwamba kuna maghfira, kuna msamaha. Kumbe lengo sio adhabu, lengo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea dhahabu ya kututakia msamaha, ya kutusamehe madhambi yetu tuliyoyafanya katika miezi iliyopita yote. Kumbe lengo sio adhabu, lengo ni dhahabu. Lakini pia utaona hata lile kumi la mwisho utakuta kwamba kuna itqu minan nari, kwenda kuachwa huru na moto. Ukisikia mtu ameachwa huru na moto, maana yake huyo ni moja kwa moja ameshasogezwa kuwa ni mtu wa peponi. Kwa hali hiyo utaona kabisa kwamba hivi vyote vilivyotajwa hapa ni dhahabu tupu kwetu sisi, na hakuna hata kitu kimoja ambacho kwetu sisi unaweza ukasema kwamba hiki ni adhabu, kwamba rehema za Mwenyezi Mungu kukufikia sio adhabu, lakini pia msamaha wa Mwenyezi Mungu kuupata sio adhabu, lakini pia hata ukiangalia kule kuachwa huru na moto kadhalika sio adhabu. Katika haya tuliyoyasoma, ukitazama aya ile ya saumu mwishoni kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye ile aya la'allakum tattaqun, yani lengo la saumu nyie kuwa mmelazimishwa mfunge pamoja na ugumu wake, lakini lengo kuu nyinyi mfikie katika levo za kuwa wacha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kumbe lengo tufikie ucha Mungu, lengo sio kuadhibiwa, lengo ni kupewa dhahabu inayoitwa ucha Mungu katika maisha yetu, na ucha Mungu ndio ambao utakao kwenda kutuokoa na madhila mbalimbali ya kidunia na ya kiakhera, ni ucha Mungu. Ndugu zangu, ukitazama vile vile katika miongoni mwa dhahabu zinazopatikana ndani ya somu ya Ramadhani ambayo sio adhabu kwetu sisi, utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika hatua akasema, inna likulli shay'in babun, inna likulli shay'in babun wa babu libadati as-sawmu, hakika kila kitu kina mlango wake na mlango wa ibada ni hii saumu. Kila kitu kina mlango wake na mlango wa ibada ni saumu. Kumbe kutuletea saumu ni kuja kutuletea mlango wa kwenda kuingia katika ibada. Na walilahi alhamdu, hilo we mwenyewe utakuwa ni shahidi kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofika, alhamdulillah, watu wengi wanakuwa na utayari wa kuacha mambo yao ya ghasia mbalimbali, na hatimaye wakajikuta watu wengi wanaingia katika kutengeneza mahusiano mazuri baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana misikitini tunakuwa wengi, katika kheri mbalimbali tunashiriki kwa kiasi kikubwa, kwa maana ni kuona kwamba aha, kumbe hii Ramadhani katika moja ya dhahabu yake tunayoipata ndani ya Ramadhani, kumbe ni mlango wa kuingilia katika ibada. Na ndio maana kipengele hiki kwanza tuna kila haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwekea mlango huu, lakini pia tuna kila haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambao waliotia nia za dhati kuingia katika ibada kupitia mlango wa somo. Ya inawezekana kabla ya somo watu walijisahau, lakini kupitia somo waliamua kwa dhati kabisa waachane na habari zao mbalimbali, waingie katika mlango huu wa ibada. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu atudumishe na atubakishe ndani ya jengo hilo la ibada ambalo mlango wake tumepitia katika saumu. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe saumu kwetu sisi ni dhahabu kubwa kabisa na wala sio adhabu, kwa sababu imetupelekea kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, tena kutoka sehemu mbaya na kwenda sehemu nzuri zaidi, nayo ni kutengeneza connection nzuri na mawasiliano yaliyokuwa mazuri baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba kweli kwamba saumu ya Ramadhani kwetu sisi ni dhahabu tupu na hakuna adhabu hata kidogo. Lakini pia kupitia hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ameieleza, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naumu swaimi ibada, naumu swaimi ibada, waswamtuhu tasbihun, waswamtuhu tasbihun, wa duauhu mustajabun, wa duauhu mustajabun. Lakini pia mwisho akasema wa amaluhu mudhaaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika hatua akasema hata usingizi wa mtu aliyefunga ni ibada. Ikitokezea mtu yupo katika somo, hali kidogo akaikuta amechoka choka, amejisikia uchovu, akajipumzisha akalala, basi ule usingizi wake muda wa kuwa kilichopelekea aende kwenye usingizi huo ni ile ibada ya somo, basi pia na yeye anahesabika ule usingizi wake pia ni ibada. Kwa hiyo kuna vijithawabu anapata kupitia usingizi wake huo, na haiwezi kupatikana fursa hii nje ya miezi mingine zaidi ya Ramadhani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba somu ya Ramadhani yenyewe imekuwa ni dhahabu kubwa. Hata katika mfumo wa usingizi wetu tu tunapata thawabu, hata usingizi wetu tunapolala. Lakini pia la pili akasema katika hadithi hii, akasema waswamtuhu tasbihu, na hata ule ukimya wake anapoamua kunyamaza kimya asiseme jambo lolote, basi anahesabiwa kana kwamba yupo ndani ya uradi, anafanya uradi. Sasa sikwambii lau utafanya kabisa ule uradi, yani unahesabu kama hivyo katika tasbih unasema subhanallah subhanallah subhanallah, kumbe umenyamaza kimya, ule ukimya wako unahesabika sawa sawa unafanya tasbihi. Hii ni fursa anayoipata mtu aliyefunga, ni dhahabu anayoipata mtu aliyefunga. Dhahabu hii hawezi kuipata mtu ambaye hakufunga. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waduauhu mustajabu, na dua yake anayoiomba mtu aliyekuwa katika somu, dua yake ni yenye kujibiwa moja kwa moja, yani haina pazia, haijaziwiliwa, haina kiziwizi. Akisema tu, akinyanyua mikono, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, mimi kuna 1 2 3, ya Rabbi kadha kadha kadha, basi dua yake inakuwa haina pazia, inajibiwa automatically. Kwa hiyo hii pia ni fursa, utaona ni dhahabu ya kipekee ambayo inayopatikana kupitia somo tunazozifunga. Lakini pia mwisho akasema wa amaluhu mudhaafu, na hata yale matendo yake anayoyafanya ya kila siku, amali zake njema ni zenye kuzidishwa malipo yake, ni zenye kuzidishwa malipo yake. Yani akifanya tendo la sunna analipwa sawasawa amefanya jambo la fardhi, lakini pia akifanya jambo la fardhi analipwa maradufu zaidi katika malipo yake. Kwa hiyo ni fursa ambayo au ni dhahabu ya kipekee ambayo anaipata mfungaji katika somu yake. Nirudi kidogo katika jambo la nyuma yake, haya mawili ya mwisho haya, kwamba ile dua ya mfungaji ni yenye kujibiwa. Hapa sasa, ili dhahabu hii tuweze kuitumia vizuri na tuweze kunufaika nayo, basi tuwe na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wanandoa ni wanasihi kidogo, ikitokezea labda mume umemuona mke wako ni mtu ambaye haeleweki eleweki, ni waruwaru, kila unapomlingania, kila unapomuelekeza haelekezeki, basi tumia pia fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia somu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi mke wangu huyu kuna hivi na hivi na hivi na hivi, nataka abadilike, Mwenyezi Mungu nibadilishie tabia za mke wangu alizokuwa nazo. Basi fursa hii Ni ya pekee ambayo unaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni dhahabu ulionayo, ijapokuwa inawezekana Muislamu hujui kwamba ulichokuwa nacho kwa muda huu ni dhahabu katika mikono yako, lakini inawezekana ikawa usitambue hilo. Basi tuitumie vyema dhahabu hiyo. Kwa hiyo ifike hatua mume muombe Mwenyezi Mungu apunguze kasi za majanga aliyokuwa nayo mke. Lakini pia hata mke naye una nafasi ya kunyanyua mikono kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mume wako namna alivyo, tabia zake labda hazikupendezeshi, mwambie ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba umtulize huyo mume akae katika ustaarabu, tuelewane, amani ipatikane ndani ya nyumba. Lakini vile vile ipatikane fursa. Kwa fursa hii tulioambiwa kwamba dua ya mtu aliyefunga inajibiwa. Inawezekana unaye mtoto wako mtukutu kweli kweli, haelewi, asikii, basi tumia fursa hii kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mwanangu huyu kwa hali aliyokuwa nayo na mazingira haya ananifedhehesha, ananidhalilisha kiasi kwamba mpaka naona aibu pale ninapomuona katika majambo anayoyafanya na ninapoingia katika jamii watu wanaponionyeshea vidole kwa sababu ya mtoto huyu. Mwenyezi Mungu, naomba unibadilishie huyu mwanangu tabia zake zirudi katika tabia za utu na uungwana. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa fursa hii na dhahabu hii tumepewa katika kipindi hiki, basi tuweze kuitumia vyema, kwamba dua ya mtu aliyefunga ni dua ambaye ni mustajabu, ni dua yenye kujibiwa, haina pazia. Basi tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu hayo. Lakini kadhalika inawezekana riziki nazo pia zimeyumbayumba, mambo ya kazini yamekaa vibaya, basi tumia fursa hiyo ya kunyanyua mikono ukiwa umefunga kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi aweze kutengeneza sahali ya maisha yako unayoishi, na amani ya nyumbani ipatikane, na amani ya mtaa wako ipatikane. Basi fursa hii tuitumie vizuri, kwa maana tumepewa dhahabu hii. Dhahabu hii tusiitumie vibaya, badala yake tunufaike nayo. Lakini la mwisho akasema hata amali anayoifanya mja katika kipindi cha somu yake inakuwa inazidishwa maradufu. Basi ni wasihi tutumie fursa hii, tutumie fursa hii kwa wale ambao walioondokewa na wazazi wao, jamaa zao, watoto zao, familia zao, basi watumie fursa za kuwaombea dua wazee hao, lakini pia watumie fursa ya kuwatolea sadaka au kuwafanyia amali yoyote ile ambayo wanahisi kwamba amali hii thawabu zake zitaweza kuwaendea hao jamaa zao waliotangulia mbele za haki, kwa sababu katika kipindi hiki amali zinakuwa mudhaafu, zinaongezwa malipo yake maradufu. Kwa hiyo isipite fursa hii pasi na kuitumia vyema. Lakini vile vile wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kaji uwezo fulani, basi watumie fursa hii kuwatazama wasiojiweza, kuwatazama wajane, kuwatazama mayatima, kuwatazama mafukara ambao hawana nyingine, kuweza kuwasaidia na wao wapate faraja, kwa sababu zile yale matendo yao ya kihuruma ya design hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuyalipa maradufu kuliko nje ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hali hiyo tuone kwamba kumbe Ramadhani kwetu sisi au somu ya Ramadhani kwetu sisi ni dhahabu na wala sio adhabu. Na ndio maana utakuta hata ile dhahabu yenyewe huwezi ukaikuta imewekwa juu tu, yani unakwenda unaokota kama unavyookota kokoto. Hapana, bali dhahabu katika mtindo wake lazima ichimbwe huko, itafutwe huko iliko, tena kwa umbali kabisa, tena kwa kazi kubwa, kwa mtindo unaweza kusema kama ni mateso, lakini unakwenda kutafuta dhahabu, lakini ukiipata manufaa yake ni makubwa sana na unasahau adhabu zote ulizopitia. Na ndio maana mfumo wa Ramadhani umeletwa katika mtindo huu tunaouona wa kushinda na njaa, wa kushinda na kiu, si kwa sababu ya adhabu, bali ni kwa sababu tu ndani yake kuna kitu kinachoitwa dhahabu. Dhahabu hii tuitumie vyema, isije ikatuporonyoka ikawa imemalizika au imetudondoka pasi na kunufaika nayo. Badala yake tutumie dhahabu hii kwa manufaa endelevu katika maisha yetu. Kwa hiyo Ramadhani hii inawezekana leo alhamdulillah umeipata Ramadhani ya mwaka huu. Huwezi jua, huwezi tambua, kwa sababu huna guarantee kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Basi onyesha juhudi zako ili unufaike katika kipindi hiki Amali zetu tuziongeze ziwe nyingi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tukifanya kipindi cha nyuma, lakini kadhalika dua zetu ziwe nyingi zaidi katika kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye mambo yetu na majambo yetu mbalimbali ya kimaslahi na mengineyo, kwa sababu tumepata dhahabu na dhahabu hii tusiichezee. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.